Chama cha Wanawake Wachimbaji wa Madini Tanzania TAWOMA wameaswa kuendelea kupambana na kushikamana ili kuhakikisha umoja wao unaimarika ndani ya sekta ya madini. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa TAWOMA Semeni John Malale, ambapo amesema hadi sasa wamewafikia wanawake zaidi ya 7,000 kutoka katika mikoa 21.
Sisi ni jasiri na tunachangamkia fursa zilizopo katika sekta ya madini. Ni wasihi tusikate tamaa na tushikamane kuhakikisha tunanufaika na umoja wetu ndani ya sekta hii ya madini. Kwa sasa TAWOMA imewafikia zaidi ya wanawake 7,000 kutoka katika mikoa 21 na wilaya zaidi ya 48 nchini. Pia imeunganisha vijana zaidi ya 120 kupitia mpango wake wa TAWOMA Youth katika maeneo yote ya wanawake, na vijana hao wanachangamkia fursa mbalimbali zinazotokana na mnyororo wa thamani madini.
Naye mkurugenzi wa STAMICO CPA Dr. Venance Mwase amesema ametekeleza baadhi ya maombi ya chama hicho, huku akiahidi kuendelea kutekeleza zaidi kama ambavyo leo amegawa pampu 10 kwa TAWOMA katika kongamano la fursa za mageuzi kwa wanawake sekta ya madini.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama STAMICO ambalo ni shirika ambalo liko chini yako, tutaendelea kuunga mkono hizi jitihada zako kwa hali na mali ili kuhakikisha kwamba njozi yako ambayo imebebwa kwenye slogan ya madini ni maisha, madini ni utajiri kwa Tanzania kwamba inatimia. Na TAWOMA mtakumbuka niliwahi kuwa hapa miaka kama miwili iliyopita, nikawaambia mageuzi yanayofanywa na STAMICO hayatamwacha TAWOMA nyuma, na niliyoahidi nayatekeleza. Tumeshirikiana kwenye mambo mengi. Ofisi ya undani ya STAMICO tulikarabati kwa ajili yenu kuweka duka, tukashirikiana kuwezesha TAWOMA Youth. Mkaniomba rigi zimenunuliwa, mkaniomba crusher tumewapa, mkaniomba pampu, leo mnapata pampu 10.
Hata hivyo, Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde, ambaye ni mgeni rasmi wa kongamano hilo, ametoa pongezi kwa uongozi wa TAWOMA kwa kujipanga na kufahamu malengo yanayowafanya wapite kwenye njia sahihi ili kufikia ndoto ya utajiri kupitia sekta ya madini.
Naomba niwapongeze sana uongozi wa TAWOMA chini ya mwenyekiti Semeni John Malale. Mmejipanga vizuri, mnafahamu malengo yenu, mnapita njia sahihi kuyafikia malengo yenu. Nataka niwatie moyo, mnaikaribia kuifikia ndoto ambayo kila mmoja anaiota ya wakina mama kutajirika kupitia sekta hii ya madini. Tunataka tuwatoe kwenye kuponda kokoto, tunataka tuwatoe kwenye ukosefu wa vifaa, mwende katika uchimbaji wa kisasa, muongeze tija. Kazi hii mwenyekiti anaisimamia vizuri, na dalili mojawapo ya kuona sehemu kuna maendeleo, ukisomewa risala haina maombi, juu ya hapo watu wanafikia hatua fulani. Ndio kwa mara ya kwanza leo nasomewa risala haina maombi.
Chama cha Wachimbaji wa Madini Wanawake Tanzania TAWOMA leo kimekabidhiwa vifaa maalum vya kutoa maji katika machimbo ya madini ambacho kimekabidhiwa na Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde, ikiwa ni moja tu ya kuwatia hamasa wanawake kwa kuwaimarisha na kuwaendeleza katika sekta ya madini. Jina langu ni Agnes Peter na hii ni Jimbi TV, sauti yenye nguvu.